Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Moja ya swali kubwa ambalo watu wamekuwa wanauliza ni kuhusiana na matokeo ya VETA yaliyofanyika mwezi wa 12 mwaka jana 2023. Kuuliza kama yametoka na namna ya kuyatazama. So ndani ya channel hii nahitaji kukuonesha kwenye hii video namna ya kuyatazama matokeo hayo. Ni very simple. Unachotakiwa kufanya, utachukua simu yako ya kama hii ya kwangu, iwe Android au ni Apple, utafungua internet lakini utaingia kwenye search engine. Always mimi na prefer matumizi ya Google Chrome. Utaiclick Google Chrome kama hivyo, na ukifungua Google Chrome ita display namna hii. Unachotakiwa kufanya, utabonyeza kwenye search engine hapa na utaandika neno VETA. Yes, au unaweza ukaandika na kiveti, lakini shortcut unaweza ukaandika neno VETA, na ukiandika VETA utakuja hapa kwenye VETA kwenyewe, ili neno VETA kama unavyoona utaliclick, na ukliklik litafunguka namna hii. Ukliklik litafunguka namna hii. Unachokifanya uta scroll down mpaka sehemu ambapo unafikiri utakuja kwenye announcement hapo ambapo utaona Mei 7. Leo ni tarehe 15, kuna kama siku 7 zimeshapita toka matokeo yametangazwa. Mei 7 ambapo ukifungua naona ni matokeo ya mtihani wa CBE na wanagenzi na NABE kwa msimu wa Disemba 2023. Kwa hiyo utachofanya utaklik hapa, na ukiklik hapo itafunguka yenyewe, unafikiri utaona posted ilikuwa ni tarehe 7 Mei 2024. Unaambiwa kupata matokeo ya mtihani ya CBE wanagenzi na NABE kwa msimu wa Disemba 2023, bonyeza hapa. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye hii, na ukibonyeza hapo utakuja kuona kuna linki tofauti. Kuna linki ya CBA, kuna CBA 1, CBA 2 kwa pamoja na NABE. Kwa hiyo utachofanya utajiangalia uko wapi. Kwa mfano hii linki ya kwanza unaweza ukaiclick na ukaona level zote na hatua zote na kila hatua na nani yako wewe ni kuangalia ulikuwa unasoma kitu gani. Ukiklik inajidownload namna hii na unaona katika inajileta katika PDF na kuona watu ambao walifanya mtihani na walichokivuna kwa wakati huo. Unaweza ukaona matokeo haya hapa yalivyo. Sidhani kama kuna changamoto katika kuangalia. Kama unaijua kozi yako unaweza kufuatilia na kuweza kuona matokeo yako. Hivi ndivyo ambavyo utaweza kuangalia katika level zote. Unaweza kuangalia katika kwa mfumo huo, unaingia kwenye Google na search na VETA, then unashusha down mpaka kwenye announcement ambapo unakutana na taarifa namna hii. Kama hujaelewa au una swali katika swala la matokeo ya mtihani wa VETA, unaweza ukaniuliza kwenye comment. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.